Hebu nitie huyo binti huyo hapo. Huyo huyo. Huyo aliyeshtuka huyo. Unaitwa nani?
Mwanaidi.
Mwanaidi. Mwanaidi nani?
Mwanaidi Alfani.
Ashura.
Mwanaidi Alfani.
Alfani. Hebu niambie ukweli Mwanaidi. Una wachumba wangapi? Nataka nikusaidie. Unao wangapi?
Sina wachumba.
Unaye mmoja?
Sina.
Unaogopa nini? Napokuuliza hivi nina maana nilishawaona. Ndio maana nakuuliza. Maanake ukisema sina ni mangi wa kibosho huyo na alishakufa. Haleluya. Haleluya. Unao wangapi? Mbele za Mungu huyu hapa. Unao wangapi?
Mmoja.
Sio mmoja. Sema tu ukweli. Hakuna mtu ambaye atakuchapa wala atakuweka jela hapa. Na maana yangu kukuuliza hilo swali. Umesema unaitwa nani?
Mwanaidi.
Una umri gani?
Miaka 11.
11. Miaka 11.
11.
Unao wangapi? Nataka niwashughulikie hapa. Ni wangapi?
Wengi.
Wengi. Wanafika 10? Wanafika wangapi? Sema tu usiogope.
Watatu.
Watatu. Una miaka 11.
11.
Ukifikisha 14, ukifikisha 16. Sasa nisikilize, si wewe ambaye umesababisha hiyo hali, bali kuna bibi anatumia mwili wako kwa ajili ya kukutana na wanaume, na mwisho wa siku atakusababishia shida kubwa sana. Wangapi wananielewa?
Amina.
Miaka 11 ulishaanza mahusiano? Sasa si yeye. Bibi ana uwezo wa kukaa kwenye mwili wa mtu na akafanya chochote anachokitaka. Chochote tu anachokitaka. Halo.
Amina baba.
Halo.
Amina.
Unanipata unipati?
Amen.
Manake bibi anataka kumharibu huyo binti.
Amina.
Asisome, future yake ife kabisa.
Amen. Amina.
Hatima yake ishie njiani.
Amen.
Kwa sababu ameanza, fikiria na miaka 11, Ameanza mahusiano na miaka mingapi?
Amina.
Inawezekana ni miaka 9, si ndio? Ulianza na miaka 9?
Ndio.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina baba.
Miaka 9. Kale katoto kako kadogo ka miaka 9, wewe unakabembeleza yeye la toto, yeye tayari anajua mambo ya kikubwa.
Yes.
Halo.
Amina.
Tufanyeje? Huyu bibi ashughulikiwe, si ndio?
Amina.
Huyu bibi apigwe, si ndio?
Amen.
Nataka unyanyuke hapo ulipo, tumshughulikie huyu bibi. Amwachie huyu binti na apate kusoma katika jina la Yesu. Uko tayari amwachie? Mbona unainuka sasa kwa ulegevu namna hiyo? Nataka tumombe Yesu, roho bibi aliyoiweka ndani ya huyu binti, mtoto mdogo, anamuingiza kwenye mambo makubwa, ikapate kuondoka. Omba kwa uchungu na kwa maumivu, assume kama ni mtoto wako, assume kama ni wewe mwenyewe una miaka hiyo, alafu kinatokea kitu kama hicho. Ni dalili mbaya ambazo Mungu mwenyewe hapendi. Sema amina. Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, bibi aliyekaa ndani ya huyo binti akapate kupigwa. Yesu, achilia mapigo yakapate kushuka juu yake. Huyo bibi aliyekaa ndani ya huo mwili akapata kupigwa kwa jina la Yesu. Achilia mapigo wakapata kupigwa waliokaa ndani yake, wanapigwa Piga piga wewe, piga piga wa viumbe vilivyokaa ndani ya binti vinapigwa leo. Piga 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 ya bibi anapigwa, ya bibi anapigwa na vikosi vyake wanapigwa, waliyekaa ndani yake wanapigwa. Piga wewe, piga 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 kwa jina la Yesu, wanapigwa, wanapigwa.